Kwa hiyo unaona, kwa mfano babako anunue mabiringanya 15, alafu mama yako achukue matano, anabaki mangapi?
Baba hawezi kununua mabiringanya. Kwanza pale nyumbani hatuyapendi.
Mafuru sawa? Hayo mabiringanya nataka tujue hesabu kwamba mabiringanya 15 ukitoa matano yanabaki mangapi?
Si nimekuambia baba hawezi kununua.
Mafuru, hii ni hesabu baba.
Bora kwenge kwa hesabu ya nyama.
Yaani wewe unawaza kula tu.
Mwalimu, kwani wewe hupendi nyama?
Napenda,
Sasa
lakini sio hivyo. Yaani fikiria kwa mfano sawa? Yaani na watoto wangu watano. Kwa mfano Mafuru, na watoto wangu watano, alafu watatu wakaenda kula msibani. Ni watoto wangapi ambao hawajaenda kula msibani?
kwanza nataka nijue huko msibani wanapika nini.
Yaani Mafuru sawa? Hii hesabu yani ni sawa na ambapo hii 20 toa 10 inabaki ngapi?
Sasa nenda ulipika zile atachanganya. Unaona pale wanamchanganya.
Mwalimu, haitoki.
Nenda kuwachukulie zile hela.
Mafuru, sasa kama hesabu inakushinda basi sawa, haina shida. Haya, njoo. Soma hapa, njoo tule rushwa.
Oh, mimi si rushwa. No, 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 no.
Tisha, tisha.
Hivi kweli umo kichwani kuna kitu?
Ndio.
Hebu niimbie shairi kwanza nione akili yako ikae sawa, kisha tuendelee. Mbona unazunguka zunguka? Inatakiwa shairi ulimbe kama hivi. Amekuja baba mmoja kutoka safari ya mbali. Mbona unakatika sasa?
Mwalimu, hii ngoma ni kali. Nitolee video.
Mafuru, kwani maswali niliyouliza ni swali gani linalokuchanganya?
Mwalimu, mimi nimechanganyikiwa. Hivi sauti ni ya tembo au ya simba?
Sauti gani? Maswali ya kitoto kama unaniuliza mimi professional mwalimu wa dunia.
Wewe unajifanya mwalimu. Andika hivi. Uandike sasa.